Tenda miujiza, tenda miujiza, usiache Mungu mwaka upite bila kutenda miujiza.
Pewe sifa Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Steven Charles Kanumba anasema atukuzwe Mfalme Zumaridi. Anasema ainuliwe tena Mfalme Zumaridi. Anasema tushangilie Mfalme Zumaridi. Anasema kwamba yeye kama Steven Charles Kanumba anasema kwamba anamshukuru sana Mfalme Zumaridi. Anasema kwa neema yake pia hata kwa upendo wake. Anasema maana ni Mungu tu ambaye amefanya leo siku ya leo kuwa hivi. Anasema ni kwa upendo wake yeye Mungu aliyemo ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Anasema anayo furaha kubwa sana na amani kubwa sana kwa siku ya leo. Anasema maana hakutegemea sasa wala hakufikiria kama siku ya leo inaweza ikawa hivi, akiongea tena na mama yake mzazi tena kwa mara nyingine. Anasema maana akikumbuka, anasema mama yake mzazi alilia sana, alipata mshtuko mkubwa. Anasema akijua kwamba yeye amekufa. Sasa lakini ni hiana tu ambazo alizofanyiwa. Anasema yeye hakufa ila bali alichukuliwa msukule. Anasema baada ya kuchukuliwa msukule, anasema walimuhifadhi nyuma ya mlango kwanza. Anasema kuna watu baadhi ambao walifanikiwa kumshuhudia. Anasema walikuwa wakimwambia mama yake. Anasema lakini mama yake alipokuwa akisikia, sasa alikuwa anapata mshtuko na maumivu makali. Sasa anakaa na wasiwasi mkubwa sana. Anasema kutokana na yale mazingira ambayo aliyochukuliwa yeye, sasa mama yake anasema yalimfanya aamini kabisa kwamba kweli yeye amechukuliwa msukule. Anasema ndio maana hata baada ya kuwa anasikia taarifa, sasa maana kwamba alikuwa anahangaika huku na huku. Sasa alikusudi kuweza kupata ufumbuzi juu yake yeye. Anasema mpaka leo anasema anakumbuka maisha. Anasema alikuwa akiishi na mama yake. Anasema maisha ya amani, maisha ya upendo, sasa maisha ya furaha. Sasa ni mtu alikuwa anapenda sana kutaniana na mama yake sana tu. Sasa alikuwa anapenda sana kumsifia mama yake kwa namna zote. Sasa maana alikuwa ni rafiki yake wa karibu, alikuwa ni mpenzi wake wa karibu. Anasema kila kitu alikuwa akimshirikisha mama yake. Nasema hakuna jambo ambalo alikuwa anaweza kulifanya pasipo kumshirikisha mama yake mzazi. Sasa kila alichokuwa anataka kukipanga kukifanya, anasema mpaka mama yake atoe kibali ndipo yeye afanye. Sasa mama yake kutoa kibali hawezi kufanya kile kitu. Sasa hata kama ni mtu anataka kufanya jambo lolote lile kwa habari yake yeye Kanumba, sasa lazima mama yake mzazi atoe kibali ndipo kile kitu kiweze kufanikiwa, kiweze kutia mtu aweze kukifanya. Sasa kwa mama yake anasema alikuwa ni kiongozi mkuu wa maisha yake. Sasa maana ndiye alikuwa anamuongoza kwa kila kitu. Anasema alikuwa anapenda sana mama yake. Alikuwa anafurahi sana kumuona mama yake akiwa karibu naye. Anasema alikuwa hawezi kumaliza siku bila kuongea na mama yake hata kwa njia ya simu. Anasema alizoea kutaniana na mama yake. Anasema hata kufurahi na mama yake. Anasema alizoea kupika pamoja na mama yake. Anasema alizoea kula chakula cha mama yake. Anasema kwamba hata siku nyingine alikuwa akimpikia mama yake, huku akicheka na mama yake, akifurahi, akishangilia na mama yake kwa furaha kubwa sana. Anasema kabla hajaendelea sana, anasema no, mama yake athibitisha hayo kwanza leo yaongea mpaka hapo. Anasema kisha aendelee. Ajibu tu kama ni kweli.
Salamu kwenye msiba wa mwanangu. Wakati ule nilikuwa nalia, juzi nilikuwa nalia kwa furaha. Na leo nashuhudia tena umati kama huu, nitalia, nitacheka kwa furaha. Kwa kweli sina la kusema kwa mfalme. Nilikuwa nakataa, naweka vikwazo vingi Mpaka nikatewa, akanitumia tiketi ya ndege, bado nikasogeza muda mbele, nikasogeza tena. Yaani kila nikileta kikwazo nakipangua. Kikwazo maana yake nimeshangaika sana. Nikamwambia mdogo wangu Domina, nimefika mpaka Nigeria kwa TB Joshua, nimeenda kwenye makanisa na makanisa, sijui unataka kunambia nini. Nikamwambia siji. Lakini kwa uwezo wake mfalme, nashangaa moyo wangu ukafunguka, nikaja. Mimi na yeye, alafu mwezi wa 4 akafariki. Nafikiri aliutangazia, hata mkanda wake ulitoka unaitwa Neno la Mwisho. Alieleza umma jinsi alivyokuwa ananipenda, jinsi nilivyomtunza. Yaani aliutangazia umma, ni kama alikuwa anauaga umma. Kwa hiyo alisema mama yangu nampenda sana na mama yangu amekuwa ndo mwongozi wangu. Ni kweli Kanumba alikuwa hawezi kwenda safari, especially safari za nje, bila kumpa mkono. Hata hiyo siku ya Ijumaa alinipigia simu ananiambia, mama, nataka kwenda Marekani, Hollywood, alikuwa anaenda kushoot movie Hollywood. Naomba uje na kutumia tiketi ya ndege. Nikamwambia, mbona sauti yako sielewi mme wangu? Akasema hapana mama, nije. Kumbe ndo Ijumaa hiyo usiku saa 6:10 akatwaliwa. Kwa hiyo kweli ndege nikaipanda kweli, lakini kwa kinamna kingine. Alikuwa ananipenda sana mwanangu, alikuwa ananitunza sana mwanangu. Alikuwa kaka yangu, alikuwa mume wangu, alikuwa kila kitu kwangu mimi. Na tulikuwa tunataniana sana sana sana. Na ndio maana hata msiba wako ulivyotokea mpaka serikali iliingiwa shock, huyu mama tutamwambiaje, tutamwanzaje? Kwanza naishukuru serikali yangu, ilinipa ulinzi, ilinipa madaktari, ilinilinda kwa hali na mali. Kwa hayo yote walijua ni kiasi gani mwanangu alikuwa na upendo juu yangu. Hakuona aibu kunisifia mbele za watu. Wakati ulipotokea ninauita msiba kwa macho ya kibinadamu, hiyo tarehe 7 mwezi wa 4, najua Kanumba alikuwa ni Msukuma, ametokea Nasa. Nasa iko Mwanza, lakini kazaliwa Shinyanga, akakulia Shinyanga, lakini chimbuko lake baba yake ni Msukuma wa Nasa. Nashukuru kwa ushirikiano wenu kwa kipindi hicho chote kigumu. Kwa kweli kilikuwa kigumu sana, kwa vile kifo kilikuwa cha ghafla na nini. Nashukuru kwa ushirikiano wenu. Maombi wanalipangua, nazalisha lingine wanaweka maombi wanalipangua. Hatimaye Mwenyezi Mungu na mfalme wameweza kunifikisha hapa. Jamani, asanteni sana, tuko wote, tuko pamoja. Mimi sina karama ya uimbaji, nilikuwa nimeshamwambia mfalme, mimi na karama ya uigizaji. Wakati wowote, saa yoyote, kanisani hapa mkiwa na movie yenu, mkinihitaji niko tayari, nitakuja, maana huu ushuhuda nitaenda kushuhudia na kule. Mimi kwa kabila ni Mhaya, nikitoka hapa naenda Bukoba, lakini maskani yangu ni Dar es Salaam. Kwa hiyo nikiwa Bukoba ushuhuda nitautoa, nikienda Dar ushuhuda nitautoa.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.